Ndugu mulio wapenzi, ukweli nawaambia, na majambo muyashike utumtita. Leo oho,
Aha, karibu bwana mwenye.
hali yako?
Alhamdulillah.
Huna neno, everything is good.
Sina neno. Safi sana buda.
Sasa mimi nanio,
Aha.
huyu nani?
Huyo asubiri samaki wake ndio kwa namfanyia fanyia mambo kidogo.
Angoje kwanza niangalilie samaki hapo. Hebu wewe songa songa huko, ta urefu hapa kama
Aha. Samaki wako ni hawa jodari, lakini mzee wangu ni hawa jodari tu ndio nimepata leo.
na jodari.
Ah.
Hapana, huyo anangoja samaki gani?
Hawa jodari.
Sasa hawa jodari si ni wengi, mkatie na mimi utaniweke na samaki gani aina nyingine
Sawa. Nyingine hakuna, bado nasubiria, hawajafika bana. Suli suli ndo nimeagiza. Sawa.
na nini?
Tafi. Unayo nataka senti, unazo senti nikupatie? Hata kwa jirani nitaenda kutwalia.
Wewe naye wa aina samaki.
Hawa samaki ndio samaki bwana bana hawa. Sisikia ukaambiwa.
Mimi nataka samaki ambaye ataleta pressure nyumbani.
Hawa fillet ndio hawa sasa. Kilo 850. Sasa nikutengezee.
Hebu hizi nazi ni za wapi?
Hizi nazi zatoka Mwakirunge.
Salala.
Salala nini mzee? Nazi ndizo hizi. Sikiza.
Nazi gani hizi wewe? Angalia hii.
40 40 tu mzee wangu.
Nazi kama pua hii ni pesa ngapi?
40.
Eh?
Ah.
Shilingi 40.
Ah.
Pumbavu wewe.
Si mpumbavu. Hazisingekuja hizi.
Wewe nazi kidogo namna hii wewe.
Thubutu. Ah, sawa, hata kufanya kwa senti ngapi? Ah, una senti.
Hapana, nazi kidogo namna hii ya shilingi 40.
Sasa tu hapo tusizanye, utakaposizanye utakapoue.
Fanya 10 10 nichukue tatu hizi. Fanya 10 10.
Ah, hizi senti 10 10.
Na zikae hapa.
Ah, hata sikae.
Na tazikuta hivi hivi pumbavu.
Hazinulizi kula hizi.
Nikatie samaki.
Kilo ngapi? Unani mzee?
Huyu mbona you look familiar huyu?
Wamuoa.
Wewe ni mtoto wa nani? Salmini. Mtoto wa Salmini huyu. Haya, nenda kama alikuwa amekupatia samaki nenda zako, wangoja nini hapo? Nenda zako, hakuna neno.
Utalipa?
Huyu mtoto kuzungumza azungumzi, yeye nkimya akaa tu hapa paa kama mlingoti. Nikatie samaki. Wajua nataka nikwambie kitu.
Aha.
Hawa samaki unaonipa, nipe samaki ambaye itakwenda pikiwa vizuri. Sawa sawa.
Una mke mzee?
Sasa nabeba samaki wa nini? Twende ukapike wewe pumbavu na.
Utaweza kupika?
Huyu samaki nataka aende akatengezwe huyu.
Atatengezwa na nani mkeo?
Wapi manini na ushakata huku? Mbona we godoro nawe namna hii?
Sungojewe. Unani mzee?
Hii kila kitu wataka kupima tu.
Lazima tupime.
Samaki mbona akitolewa huko hamkati huko?
Lazima tupime mzee.
Kata mara moja nipate. Wa alaikum salamu, hali?
Alaikum salam.
Alhamdulillah mzima.
Alhamdulillah.
Ule mkeo muda wote ukawa tarajia namna gani namna gani?
Karibu karibu. Karibu bwana. Asalala. Huyu bwana amenikumbuka huyu. Takuja nyumbani. Lete wewe hujui nani?
Haya basi mzee.
Chelewa tu saa yote hapa pumbavu wewe. Hata
Haya karibu basi. Na senti zangu.
Mungu atakulipa inshallah. Sawa? Haya, kwa heri. Shanio leo shanio ilokutia matungu sijui ni jambo gani, wala chako na la changu kurogana ni kwa nini? Zura swali we. Mwanamke Mwenyezi Mungu amrehemu huyu. Mombasa zamani. Baby, my love. Baby. Kumbe hata uko wazi huu. Mimi nabisha tu. Lalifuli. Baby. Kwani ameenda wapi huyu? My love. Ayo maya ewa. Baby.
Yuwapi huyu nanio? Baby?
Naam, mume wangu. Ah, za utokako.
Wewe mimi kwa nini mimi nina mzima? Mbona mimi nabisha mlango namna hii? Tena umewacha mlango wazi ukaingililiwa?
Nilikuwa ndani ninapumzika mume wangu.
Wapumzika, mlango uko wazi. Mimi kwenda kuchukua kitoweo. Tangu nilipoondoka mlango umekuwa hivi.
Najisahau. Najisahau mume wangu.
Wewe wacha mchezo wewe. Mbona vitu vya samani humu? Ha? Haya. Jodari huyu hapa.
Nimfanyeje sasa usamaki?
Sasa nataka utengeneze yule samaki wa nanio kama utamfurahi wa kupaka na nini, unaelewa eh? Mwingine mtengeze mchuzi kidogo, kama utatengeza na nazi ama utatengeza na nini.
Sasa hau samaki wote mimi najuaje kufanya hau samaki hivyo mume wangu?
Waweza nini?
Siwezi kupika samaki aina hiyo mimi.
Huwezi kupika samaki hapo, ulikuja fanya nini wewe? Eh?
Vyakula vingine naweza, ile samaki yao siwawezi.
Wewe usinitanie, unasikia? Usiniletee wazimu hapa. Siwezi kuna nanio. Mimi ni mtu kunanijibu namna hiyo. Wewe samaki wa kupaka huwezi kutengeneza.
Sasa kama mume wangu
Samaki wa nazi kutengeneza vizuri huwezi.
labda
Wataka afanyweje sasa huo? Tumpake nani, tujipake kama mafuta?
sasa hao mimi siwezi, labda wengine sawa, lakini kama wanazi siwezi.
Basi hapa ukai hapa. Nenda kwenu.
Sasa mume wangu kwa sababu ya samaki waniregesha kwetu?
Sababu ya samaki. Wewe una mchezo nini wewe? Wewe kila kitu kiletwa huwezi kufanya hapa.
Ah, mimi siwezi basi. Kama wewe utaingia jikoni upike sawa, lakini kama mimi samaki yao siwawezi.
Mimi nende nikapike. Mimi nende nikapike, una wazimu wewe. Mimi nende nikapike. Kusanya virago, ondoka hapa.
Sasa.
Mimi nikiongea huwa nataka mtu afanye, pumbavu. Shenzi kabisa huyu. Mimi siwezi kupika samaki nyanyanyo. Kondo msisimia. Kusanya vitu vyako gerare, hakuna haja. Huu samaki tamchemsha tu, mimi tatia na chumvi, alhamdulillah. Let me go. Pumzike hapa sitting room. Tafute mambo mengine hapa. Na upakie na uondoke, kusibaki mtu hapa. Wacha nitabaki mimi peke yangu. Shenzi type. Pita pita ndani huko. Twende. Pumbavu kabisa hapa. Nyinyi kwa nini hamkumfunza huyu? Njoo hapa, pita huko. Kwa nini huyu hamkumfunza nyinyi?
Ya Sheikh, salam kabla al-kalam.
Hakuna habari ya salamu hapa. Kwa nini huwa anashindwa kupika vitu huyu? Why?
Hiyo ndo sababu nafanya mregeshe.
Namregesha kwanza, kuna kitu kimeniudhi vibaya sana ambacho amekitamka.
Mimi nakuona mzee uko na hikma wewe.
Mimi hekima ninayo. Huyu ni wa kuniambia mimi niingie jikoni, mimi mlete kitoweo apike, mimi niingie jikoni nipike.
Sasa hiyo ndo sababu ya kumregesha.
Ndio sababu tena ni kubwa sana katika mambo ya wanawake sampuli hiyo.
Basi mwache ah. Pita ndani mama, kwa kija atakuja zungumza. Enda zako ndani mama. Hiyo ndo sababu ya kumregesha.
Mnaishi naye namna gani msichana mkubwa namna hino eh? Nyinyi hamwetumia akili eh?
Si mambo ya kuzungumza hayo. Ndio mambo ya kumregesha na kelele nyingi.
Ni mambo ya kumregesha eh? Wewe utakaa na mtu huwa anakuchanganyia na jodari na maharagwe soya.
Aya bwana, karibu bwana.
Mfunzeni mimi na pia na miezi mitatu. Umesikia? Kama atakuwa hajui kufanya lolote, mimi sirudi katika hilo nyumba hapa. Na mpeni chakula huyu mtoto. Maana kule ananipa tabu, kupika hajui, mwili ni huu. Pumbavu.
Tosha wewe, nenda bwana, kelele bwana.
Nishakwambia na usiniletee wazimu, anaweza kuchemka vibaya sana hapa.
Mswalie Mtume.
Mimi nakuheshimu sana wewe.
Mswalie Mtume mzee.
Bure sana nyinyi. Moyo sio miningia, sina raha moyo wangu, kumbuka mazoea hey.
Mzee Majidi. Ah, vipi?
Ah.
Salamu alaikum bana.
Wa alaikum salamu, hali yako? Hebu shika.
Alhamdulillah, kwema.
Ewa. Ah, waendeleaje?
Nashukuru, karibu bwana.
Ni mzima na mimi.
Vipi wale samaki?
Wapi?
Wale wakakuuzia juzi?
Ah, pumbavu.
Ah.
Kwanza mimi hata nashindwa, ulinipa samaki wazuri.
Aha.
Huyo aliyokuwa hapo nyumbani, asalala mamadi. Kwanza juzi amepika mahamri.
Ah.
Mahamri kama kokoto ndugu yangu.
La haula.
Hajui kupika hicho kisichana, ni unajua si kama yule mke wa kwanza nilikuwa naye.
Aha.
Sasa vitu vinaharibika kweli kweli pale nyumbani.
Ah ah.
Kila anachopika sicho.
Sasa simfundishe?
Umemletea samaki wanachanganywa vipi na maharagwe?
La haula.
Wewe umesikia wapi?
Samaki unaweza kuchanganya na hiyo?
Hawezekani. Huyo sie.
Sasa vitu vinaharibika mpaka mimi naanza kujiuliza, yule mtoto nilimtoa wa nini? Ni bado ni mdogo, hajatimia kukaa na mtu ama ni vipi?
Kwani kwao wapi?
Yule hawa sio wafirimba hawa. Nitamregesha kwao, kwani mimi na mchezo?
Mrudishe.
Mimi nitaoa mtu ambaye atakuwa na kaa makini, mapishi atakaa makini.
Mkweli.
Kale kasichana mimi nitakaondoa kale. Kupika ajui. Eh? Anachanganya vipi samaki jodari anachanganya na soya?
Ah, ameharibu huyo.
Yaani mimi nimechanganyikiwa kabisa na yule msichana.
Ameharibu huyo.
Yule nitamregesha kwao, nitatafuta mtu ambaye nani awe anaweza kunipikia vizuri. Sina haja ya kukaa naye.
Ah, tafuta mtu wa makamu.
Mimi sijawahi kupikiwa samaki sampuli hiyo. Unasikia bwana?
Ah.
Na mimi pale kwako huwa nachukua samaki kila aina, na walikuwa wakitengezwa vizuri. Yule msichana gerare, sitaki tena. Huo upuzi mimi siufanye.
Ni sawa. Ni sawa mzee, lakini uangalie uwe makini, ukichukua mwingine pia sijakaa kama huyo.
Hawezi kuwa namna hiyo. Wanawake hawafanani.
Ah, sawa.
Sawa sawa.
Ah, sawa mzee.
Habari ndio hiyo. Mimi nawalia huko, kisha tutakuja ewa.
Au sio? Ah. Ah, inshallah basi.
Haya, na leo ni Ijumaa.
Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali za hapa
Nzuri, alhamdulillah.
mnaendeleaje? Maye maye maye.
Endelea vizuri.
Ah!
Naam.
No.
Vipi? Usahau nini leo?
Mimi sijasahau kitu.
Hujatafuta nini?
Nimekuja toa mke wangu.
Ala.
Kukaa bila mke nimeona ni matatizo sana.
Leo wajua ni mke wako sasa.
Hebu kwa sani yenu.
Ah, endelea kusikiza.
Mimi ni mtu mzima na nimekaa nikafikiria, afadhali mnipe mke wangu, nitakwenda nikasaidiana naye kwa kila jambo na maisha yaendelee. Kukaa peke yangu mimi siwezi.
Lakini mwezi ni mmoja sasa. Wewe ulisema siku ngapi?
Siwezi, miezi mitatu niseme tukate hiyo.
Ndiyo, mwezi ni mmoja sasa.
Hiyo tuikate. Samahani sana na niseme poleni sana. Wewe mtu mzima bwana. Mtu akitaka mkewe saidiana naye kumpatia aregee. Mimi namtaka mke wangu.
Leo alijua ili kwa nini wakati ule ukuja na hikma? Mimi nakuchukulia mzee uko na hikma wewe.
Hasira ndugu yangu, usinichukulie vibaya. Usinichukulie vibaya kabisa.
Mimi nakuchukulia mzee wa ovyo.
Nipe nani? Mzee wa?
Wa ovyo.
Mimi mzee wa ovyo. Nipe mke wangu niondoke naye.
Nkuja na fujo hapa.
Tuyawache yaliyopita, ni ndwele tugange yajayo bwana.
Fujo jingi na kila nikuona nakuona koti hilo hilo.
Sasa wewe shida ni nini? Shida ni makoti ama ni mimi? Shida nimekuja nafuata mke hapa.
Wewe shida ulikuja na fujo hapa.
Si nimekuambia
Kwa sababu ya kupika tu. Alafu mtaa mzima huo unamweneza huo. Habari shazipata mimi.
za nini?
Za mke wako hajui kupika.
Hebu tuyawache hayo bwana. Watu kusema ni kwao.
Lakini haifai namna hiyo.
Na?
Si Uislamu huo. Mambo ya nyumbani yabakia kwa nyumbani, usiyatoe nje.
Ni kweli maneno yako ni sahihi kabisa. Mi pia najuta kwa nini nimefanya namna ile.
Yule ni mke wako, mimi siwezi kukaa na mke wa mtu. Mshaona? Ni mkeo yule, maana talaka hujampa wewe.
Kweli kweli kabisa. Sasa hakuna neno, mimi nimekuja lakini sitaki hata kurudi peke yangu. Sitaki mambo ya mtondogoo wala nini. Nimekuja mnipe niregee naye.
Sasa leo hutamtoa leo.
Na mtu wa leo
Humtwai leo.
sasa watakaje?
Utasubiri kidogo. Mamake hayuko mpaka akija utakuja kumchukua.
Hapana, mume ndo mwenye maamuzi.
Na maamuzi na bona wakati ule ukamleta mbio mbio hapa.
Tusiregeshe nyuma haya mambo, tusiyaregeshe nyuma sisi Waislamu bwana. Mama aliondoka kidogo.
Aliondoka kidogo.
Kuna neno akija ataambiwa tu mimi nilikuja.
Lakini bana sitaki shida na mtoto wangu.
Hutasikia tena wewe.
Sitaki fujo na mtoto wangu.
Sifanyi tena hiyo kitu. Kitu kidogo tu namna hiyo mwanamke anakosea, nimemregesha kwao. Hiyo kitu imenikula kichwa, maana nyumba ni kubwa, Na mimi nikienda msikitini nikirudi hakuna mtu. Nyumba ni ile ambayo itakana iwe na mtu nyumbani, ukienda ukirudi utakutana naye.
Uache matatizo bwana.
Hayo
Uache matatizo bwana. Sitaki matatizo na mtoto wangu kabisa.
yamekwisha, yamekwisha bwana.
Sawa, zunguka hapo hivyo, utampata yuko hapo hivyo, mzungumze, mtoe mke wako mwende zenu.
Hata nimeona mfuko wake uko hapa na uchukua kabisa.
Ha.
Ni shida ndugu yangu, ni shida kukaa peke yako mwanamume.
Ndio.
Yaache hivyo hivyo bwana. Aya mai.
Kuwa na subra.
Haya kwisha hiyo, tushamaliza sisi.
Subra muhimu katika ndoa.
No.